Na kutukomboa kupitia msalaba wake. Yeye aliyeamua kujitoa sadaka bila kujibakisha ili sisi tuwe na uzima. Tunawakaribisha sana katika msalaba huu wa hija takatifu ambao una kauli mbiu mahujaji katika matumaini. Kwa hiyo sisi sote tunaotazamia mbingu mpya na nchi mpya tunatakiwa kukaribia kuupokea msalaba huu mtakatifu ambao huo ndio ukombozi wetu na uzima wetu, ndio kilele cha ukombozi wa kila mwanadamu aliyeko duniani, kwa maana imeandikwa, mwana wa Adamu hana budi kuinuliwa juu, ili kila anayemtazama yeye aweze kuwa na uzima, kisha awe nao tele.
Sasa si vizuri kukaa mbali wakati tuko hapa pana nafasi.
Msogee mbele, sogea huko,
Tusogea huku kidogo.
mkae huku.
Msalaba ni kama alama ya kujumlisha. Miti miwili imekutana, miti miwili imekutana ikatengeneza msalaba. Mti mmoja ni huruma ya Mungu na mti mwingine ni dhambi ya mwanadamu. Tukumbuke kuwa dhambi ya awali, nyakati za Adamu na Eva, ilianzia kwenye mti, na ili kuiondoa hiyo dhambi, Yesu alichagua mti wa msalaba. Pale pale ilipoanzia dhambi, ndipo hapo hapo pia Yesu ameiangamiza. Msalaba ni alama ya ukombozi kwetu sisi Wakristo Katoliki. Msalaba ni kitulizo katika magumu ya maisha yetu. Ni shule inayotufundisha upendo usio na kikomo aliyouonyesha Mungu kwa binadamu. Msalaba ni changamoto ya maisha yetu. Msalaba ni bendera ya ushindi, ni bango la ushindi. Bila msalaba, maisha ni kitendawili kisicho na maana. Fahari ya msalaba ni pale Bwana wetu Yesu Kristo anaposema, nitakapoinuliwa juu ya nchi, ndipo nitakapowavuta wote kwangu. Tunasoma Injili ya Yohane sura ya 12 aya ya 32. Msalaba ni utukufu kwa sababu umebeba utakatifu, na utakatifu huo ndio unaosababisha kuenea kwa dini ya Kikristo ulimwenguni kote. Msalaba mtakatifu ndio unaotusaidia kueneza sifa, nguvu, maweza na upendo usio na kikomo wa Kristo ambaye alikufa juu yake. Kwa mantiki hiyo basi, msalaba sio ishara ya kifo, sio ishara ya jambo la kuvunja moyo, sio ishara ya kushindwa, bali msalaba ni uzima, ni matumaini, na msalaba ni ushindi pia. Kwa sababu neno la msalaba kwao wanaopotea ni upuuzi, bali kwetu sisi tunaookolewa ni nguvu ya Mungu. Kwa kuwa imeandikwa, nitaiharibu hekima yao wenye hekima, na akili yao wenye akili nitazikataa. Yu wapi mwenye hekima? Yu wapi mwandishi? Yu wapi mleta hoja wa zamani hizi? Je, Mungu hakufanya hekima ya dunia kuwa upumbavu? Kwa maana katika hekima ya kimungu dunia isipopata kumjua Mungu kwa hekima yake, Mungu alipenda kuwaokoa waaminio kwa upuuzi wa lile neno lililohubiriwa. Kwa sababu Wayahudi wanataka ishara na Wayunani wanatafuta hekima, bali sisi tunamhubiri Kristo aliyesulubiwa msalabani. Kwa Wayahudi ni kikwazo na kwa Wayunani ni upuuzi, bali kwa waitwao Wayahudi kwa Wayunani Ni Kristo, nguvu ya Mungu na heshima ya Mungu, kwa sababu upumbavu wa Mungu una hekima zaidi ya wanadamu na udhaifu wa Mungu una nguvu zaidi ya wanadamu. Msalaba ni chombo ambacho Mungu amekitumia kama kielelezo cha Mungu, umungu wa Yesu na ukombozi wetu. Yesu hata kama asingefundisha kitu chochote au asingefanya muujiza wowote, ingetosha tukio hilo la kusulubiwa msalabani kumtambulisha kuwa yeye ni mwana wa Mungu na mkombozi wetu. Katika msalaba tunaona ushindi wa Mungu dhidi ya Shetani. Katika msalaba tunaona ushindi wa wema wa Mungu dhidi ya uovu wa Shetani. Katika msalaba tunaiona imani yetu kwa ufupi au imani yake kwa ujumla wake. Msalaba unabaki kuwa ni ishara halisi ya upendo wa Mungu kwetu. Kimsingi, imani yetu inajieleza katika ishara ya msalaba kama ifuatavyo: ufupisho wa imani yetu katika Utatu Mtakatifu. Ibada na sala zote huanza na kuhitimishwa kwa ishara ya msalaba. Maaskofu, mapadre na mashemasi hutoa baraka kwa ishara ya msalaba. Sakramenti zote saba zinahusiana na ishara ya msalaba. Ishara ya msalaba ni ushuhuda wa ungamo letu la imani katika Mungu Baba, Mungu Mwana na Mungu Roho Mtakatifu. Lakini msalaba wa Yesu lazima uwe na vielelezo vifuatavyo. Tukiangalia katika huo msalaba, kwanza tutakutana na kichwa cha mashtaka, yaani neno limeandikwa ili, maana yake Jesus Nazarenus Rex Judaeorum. Kwa Kiswahili unaweza ukasema Yesu Mnazareti, mfalme wa Wayahudi. Lakini pia msalaba wa Kikristo una taji la miiba kama tunavyoona. Lakini haitoshi hicho, msalaba wa Kanisa Katoliki una kovu la mkuki ubavuni, hili hapa. Lakini pia msalaba wa Kanisa Katoliki umechomwa misumari miguuni na mikononi kama mnavyoona. Msalaba wa Kanisa Katoliki kama hauna alama hizo, sio msalaba wa Kanisa Katoliki. Ndiyo maana msalaba wa Kanisa Katoliki lazima uwe una anwani ya mashtaka, lakini pia lazima uwe una taji la miiba, lazima uwe una kovu la kuchomwa kwa mkuki alichomwa Bwana wetu Yesu Kristo na askari, ili kuonyesha kuwa Kristo amekufa au hajafa. Kutoka maji na damu ilionyesha Kristo amefariki, amekufa msalabani, na ndiyo maana akaruhusiwa kuchukua mwili wa Bwana wetu Yesu Kristo kwenda kuuzika. Lakini ya mwisho ni alama au misumari ambayo alipigiliwa miguuni na mikononi. Ndiyo maana msalaba wetu una hivyo vitu. Kanisa linatufundisha na kusisitiza kusali njia ya msalaba, na ndiyo maana katika njia ya msalaba huwa tunasema, E Bwana Yesu Kristo, tunakuabudu na tunakuheshimu kwa sababu umeikomboa dunia yote kwa msalaba wako mtakatifu. Katika msalaba, chini ya msalaba walikuwepo pia watu wengine ambao hawakusema neno lolote. Alikuwepo Bikira Maria, Mtume Yohane, Maria Magdalena na Mariamu dada yake.
Dada yake nani huyu mtume wa Yesu Kristo ambaye alishirikiana naye katika mateso, kifo na ufufuko wa Bwana wetu Yesu Kristo. Walikaa chini ya msalaba wakisali wakiomba. Hao wote walikuwa chini ya msalaba wa Yesu katika ukimya wao ili yatimie maandiko. Watamtazama yeye waliomchoma, nao watamwombolezea kama vile mtu aombolezavyo mwanaye wa pekee, nao wataona uchungu kwa ajili yake kama vile mtu aonavyo uchungu kwa ajili ya mzaliwa wake wa kwanza. Tunasoma kitabu cha Nabii Zakaria sura ya 12 aya ya 10. Uwepo wao chini ya msalaba ni kielelezo cha uwepo wetu sisi leo hii kwenye hija ya msalaba, ambapo tunatafakari mateso na ushindi wa Yesu aliyetukomboa msalabani. Tafakari ya mateso ya Yesu siyo jambo la kipindi cha hija ya msalaba tu, bali haswa ni jambo la kila siku kwa maisha yetu ya Kikristo. Mtume Yohane ambaye alikuwepo chini ya msalaba wa Yesu anashuhudia tafakari ya kila siku ya watu wote na popote duniani.
Na kwamba sisi hatuwezi kushangilia na kushangilia bila msalaba, haiwezekani. Msalaba ndio kiini cha wokovu wetu. Msalaba ndio mwanzo wa wokovu wetu. Msalaba ndio mwisho wa wokovu wetu, ndio ukamilifu wa wokovu wetu. Tuendelee kumshangilia Kristo aliyetundikwa msalabani, na mwisho pale akasema, Baba wasamehe kwa sababu hawajui wanao litenda. Mmesamehewa kwa jinsi hiyo. Sasa baada ya kusema maneno hayo,
Saidiane akina baba. Akina baba, saidiane, unapanda juu. Unapanda juu. Waingie hapa wengine kwa akina baba. Kaka njoo, njoo kaka, ingia juu kwanza.